Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Stori kubwa wiki hii ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, vigogo wawili wa ligi kuu Tanzania bara NBC wanapokutana, basi kaeka zinakuwa ni nyingi, lakini pia pressure za pande zote mbili zinakuwa ni kubwa zaidi. Wilson Oruma amegusia swala la TAKUKURU. Oruma mzee wa Jambia anasema ghafla kuelekea Kariakoo dabi, nimekumbuka ule mkataba wa mashirikisho baina ya TAKUKURU na TFF kuzuia rushwa michezoni. Natamani kujua mpaka sasa yamefikia wapi, kwa sababu tuhuma za rushwa kabla na baada ya huu mchezo ni kitu cha kawaida sana. Simu za wachezaji zipo bize sana. Tuhuma za rushwa kwenye Kariakoo Derby imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Ndugu zangu TAKUKURU, simu za wachezaji zipo bize kupita maelezo muda huu. Ndugu zangu TAKUKURU, simu za waamuzi pia zimekuwa ziko bize sana nyakati hizi. Najua mnafanya kazi nzuri sana kwenye maeneo mengine, lakini ongezeni nguvu huku kwenye michezo, especially hii Kariakoo Derby. Najua sometimes kazi yenu inaongezwa ugumu na ukweli kwamba ushirikiano wa wadau umekuwa ni mgumu sana, lakini kuna jambo linapaswa kufanywa. Kariakoo Derby inanukia rushwa. Ni mzee wa Jambia akisema kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club Kariakoo Derby, vitendo vya rushwa vimekuwa vikishamili, simu hazitulii, simu zinaita, huku viashiria vingi vya rushwa vikiwepo katika mchezo huu. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekisema Oruma, akisema kwamba rushwa zinaanza kuashiria kwamba rushwa zinanukia kuelekea Kariakoo Derby? Ni mchezo ambao utapigwa Aprili 20 mwaka huu Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akiwa kileleni mwa msimamo, lakini pia Simba akishika nafasi ya tatu. Hivyo wote wawili wanahitaji point tatu muhimu, kila mtu kwa nafasi yake kuendelea kupambana kuelekea mwisho wa msimu, lakini pia nani hasa kuibuka na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza Wilson Oruma, vitendo vya rushwa ambavyo vinaelekea kuanza kushamiri, lakini pia vinanukia kuelekea dabi ya Kariakoo.